Musa akiwa Misri akaanza kumwambia Farao, nimetumwa na bwana mkubwa, nije niwatoe hawa watu wake waende katika nchi ambayo yeye amekusudia kuwapeleka. Farao akafanya masharti yake jinsi alivyoweza. Mungu akaonyesha ishara, maajabu na miujiza kwa namna ya tofauti sana kupitia mtumishi wake Musa. Lakini moyo wa Farao, Biblia inasema, ukawa bado ni mgumu. Ndipo Mungu akasema na Musa akamwambia, wakati umefika, huyu gaidi Farao kibishi hichi lazima kitasalenda na kitasalimu amri, maana mimi ndiye Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Haleluya, nisiyeshindwa na kitu. Biblia inasema hatimaye Mungu akaachilia pigo la mwisho, kila mji ukawa na msiba. Maana yake kila mmoja alipokuwa akitoka kwenye nyumba yake kwenda kwa nyumba ya jirani kutaka msaada, anakuta napo wanalia. Akienda nyumba nyingine anakuta napo wanalia. Mambo yakawa yameharibika katika mji wa Misri. Ndipo Farao akamwambia Musa, yatosha sasa, chukua watu wako, chukua na vitu vyenu vyote. Baada ya Musa kuona hivyo, akawaambia wana wa Israeli, Jehova amekuja kututoa katika nchi hii ya utumwa na hatutatoka mikono mitupu. Wakaanza kuwateka nyara wa Misri, wakabeba vitu vyao vya thamani, wakaanza safari wakielekea katika nchi ya Kanaani. Haleluya, haleluya. Geukia jirani yako, mshike mkono, mwambie uko safarini wewe. Mwambie changamka wewe, uko safarini. Mkazie macho vizuri usoni. Mkazie macho ukiwa umemshika mkono. Alafu muulize, tiketi unayo au umesahau nyumbani? Maana kuna watu wanakaa stendi bila tiketi, eti anasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Musa amefaulu kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, safari ikaanza. Katika safari ya Musa na wana wa Israeli ni mfano wa safari yetu sisi walokole. Sema walokole. Kama ilivyo safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, safari ya wana wa Israeli ilijaa kila aina ya manunguniko na malalamiko. Ilikuwa imejaa kila aina ya vitimbi. Walikuwa wakimfanyia mtumishi wa Mungu Musa kila aina ya visa na mikasa. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Na ndivyo ilivyo na safari yetu sisi watu tunaokwenda mbinguni. Safari yetu sio rahisi kama waimbaji wengine wanavyoimbaga eti kwa Yesu ni tambalale, unakwenda tambalale. Hakuna tambalale kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna tambalale. Unapambana ili uweze kufika kule unakokwenda, maana Biblia inasema ya kwamba njia ile ni nyembamba tena imesonga. Hebu unga mkono wako tena namna hiyo nione. Alafu gonga na jirani yako hivi juu kwa juu. Gonga tena mkono kwa jirani yako juu kwa juu namna hii. Mpe tena high ten, yani weka mikono yako miwili hivi yote juu. Weka mikono yako miwili hivi juu. Alafu mpe high ten, gonga moja. Pa! Mwambie changamka wewe, usisinzie. Haleluya. Sasa ngoja tuanze kuangalia hii safari ya wana wa Israeli. Katika safari hii tutajifunza viwango vitatu ambavyo Mungu alikuwa akimfundisha Musa, na hivi ndivyo tutakavyokwenda kujifunza na sisi usiku wa leo. Kiwango cha kwanza kinaitwa tupa. Sema tupa. Sema kwa nguvu, tupa. Ni kama watu wawili wanasema. Sema tupa. Sema tena kwa nguvu, tupa. Hichi ndio kiwango cha kwanza. Kiwango cha pili kinasema piga. Rudia tena.
Sana. Hebu wamama sema piga. Kwa wingi wa wamama naona wababa wameweza. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha tatu kinaitwa sema. Rudia tena. Rudia tena. Sasa ngoja nianze kukufungulia siri hii. Biblia inasema wana wa Israeli wako na mtumishi wa Mungu Musa akiwaongoza kuelekea katika mji ya Kanaani, ambapo ndipo mahali Mungu amewachagua waende wakakae pale. Sasa Mungu anamwambia mtumishi wake Musa, akimfundisha kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, kiwango kingine kwenda kiwango kingine. Mara ya kwanza akamwambia tupa, mara ya pili akamwambia piga, mara ya tatu akamwambia sema. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu tuanze kuangalia kiwango cha kwanza cha tupa. Msomaji wangu wa Biblia, nenda moja kwa moja katika kitabu cha Kumbukumbu Kutoka 15 mstari wa 22 mpaka wa 25. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 25.
Biblia inasema Musa akaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri.
Ndio. Ndio. Nao wakatokea kwa jangwa la Shuri,
Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji.
Wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji.
Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kunywa maji yale ya Mara.
Walipofika mahali panaitwa mji wa Mara, wakakuta kuna maji, lakini hawakuweza kuyanywa yale maji kwa sababu yalikuwa ni machungu.
Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Kwa sababu ya maji yale kuwa machungu, mji ule ndio maana ukaitwa Mara.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema.
Rudia tena hapo vizuri.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema,
Sikiliza hapa. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema nini?
tunywe nini?
Tunywe nini? Hebu sema tunywe nini? Sema kwa sauti nzuri, tunywe nini?
Tunywe nini?
Mshike jirani yako, mtikise, mwambie unywe nini? Kwa sababu maji ni machungu. Ehe, endelea.
Naye akamlilia Bwana.
Naye Musa akamlilia Bwana.
Bwana akamwonyesha mti,
Bwana akamwonyesha Musa mti.
naye akautia katika hayo maji.
Naye Musa baada ya kuonyeshwa mti akautia katika yale maji. Nini kilitokea?
Maji yakawa matamu.
Aha, rudia tena.
Maji yakawa matamu.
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 Kuna kitu hapo, rudia tena. Maji yakawa matamu.
Yakawa matamu.
Maji yakawa matamu.
Matamu.
Maji yakawa matamu. Maji yakawa matamu. Maji yakawa matamu. Maji yakawa matamu. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Asante mtumishi wa Mungu, unaweza kuketi. Yesu asifiwe. Hichi ni kiwango cha kwanza. Mungu anaanza kutembea na Musa. Kiwango cha kwanza, wana wa Israeli kiu imewashika, wanatokea katika mji wa Mara. Biblia inasema mji ule uliitwa Mara kwa sababu ya yale maji yalikuwa ni machungu. Walipofika pale wana wa Israeli, Biblia inasema wakaanza kulia wakimnung'unikia Musa, wewe Musa, kwa nini ulitutoa Misri? Tulipozoea kula nyama, tulikunywa maji mazuri, tulikula zabibu, tukala na mambo mazuri, Jangwani, sasa tunakufa na kiu. Tazama mbele yetu kuna maji, lakini maji haya ni machungu. Biblia inasema Musa akaenda kumulilia Bwana. Musa akaenda kumulilia Bwana, na alipokuwa anamulilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, akamwambia kachukue mti fulani, alafu ule mti nenda katupe ndani ya yale maji. Ngoja nikwambie mama, kuna mambo lazima utupe mti ili yaweze kubadilika, yatoke kwenye uchungu yaende kuwa matamu. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni mti wa uzima. Yesu ni mti wa uzima. Mahali popote ambapo pana uchungu, kata mti huu wa uzima, tupa ndani yake, mambo lazima yatabadilika, mambo lazima yatabadilika. Pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Mgeuke jirani yako, mwambie kuna mti, mwambie kuna mti, mwambie Yesu ni mti, mwambie Yesu ni mti, mwambie Yesu ni mti wa uzima, mwambie Yesu ni mti wa